Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, tunaendelea zaidi na zaidi kipindi Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika ni siku nzuri sana siku ya leo tulikuwa na mgeni wetu hapa Idrisa Kaela, tumemalizana naye na hasa tukizungumzia masuala ya migogoro ya ardhi. Kwa hivi sasa tunamalizia dakika chache hizo zilizobakia. Muda unatutupa mkono, muda unakwenda kwa kasi na hatuwezi kushindana na muda. Hakika kwamba mambo ni mazuri, lakini hatuwezi kushindana na muda. Leo dunia inaadhimisha siku ya figo duniani. Tanzania nasi tunaungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku hii ya figo duniani. Lakini pamoja na kuadhimisha siku hii ya figo ambayo iliasisiwa tangu mwaka 2006 na Chama cha Madaktari wa Figo Duniani, na kwa mara ya kwanza iliadhimishwa na nchi 66 kwa lengo la siku ya figo duniani ni kutoa elimu kwa umma juu ya afya ya figo. Tanzania ilianza kuadhimisha siku ya figo mwaka 2011. Takwimu bado hatuna takwimu sahihi za ugonjwa huu wa figo. Tanzania haina takwimu sahihi juu ya ugonjwa wa figo kutokana na watu wengi kutoripoti vituo vya afya. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya watu 7 wanakabiliwa na matatizo yanayosababishwa na ugonjwa wa figo. Takwimu za hospitali kubwa ikiwemo hospitali ya taifa ya Muhimbili zinaonyesha kwamba kila wiki wagonjwa wapya wenye maradhi ya figo huripotiwa hospitalini hapo, jambo linalodhihirisha kwamba kila mwaka kuna wagonjwa wapya wa figo 600 hadi 1000. Kwa kawaida binadamu huwa na figo mbili zinazokaa kushoto na kulia. Figo hizo huwa na ukubwa unaolingana na ukubwa wa ngumi yako, kwa kuwa figo hukua kadiri mtu anavyokuwa na kuzeeka kadiri mtu anavyozeeka. Kazi kuu ya figo ni kutoa taka mwilini ambazo hutokana na shughuli mbalimbali zinazofanyika ndani ya mwili. Pia figo hupunguza tindikali za kwenye miili, husaidia upatikanaji wa madini ya kalsiamu. Figo huchangia katika utengenezaji wa damu, hurekebisha kiasi cha maji mwilini, na ndio maana wakati mwingine mgonjwa wa figo hupata matatizo ya kukojoa. Magonjwa yanayoathiri figo husababisha kuzorota kwa utendaji wa kazi, na wakati mwingine figo hizo hushindwa kufanya kazi kabisa. Huu ni utangulizi na ni maelezo mafupi sana kati ya marefu niliyokuwa nayo kuhusiana na siku hii ya figo. Hakika ni ugonjwa ambao ni mmoja kati ya ni ugonjwa ambao hausemwi sana, lakini inabidi tuzungumze kwa kiasi hicho ili tuweze kuchukua hatua stahiki, tahadhari kukabiliana na hali. Lakini wakati tunazungumza ugonjwa huu, nikumbushe tu ugonjwa wa corona, ugonjwa utokanao na virusi vya corona unaendelea kuangamiza mataifa mbalimbali. Tunapozungumza hivi sasa, nchi ya Marekani, Rais Donald Trump amezungumza na kupitia television akisema kwamba anapiga marufuku uingiaji wa watu katika taifa hilo, hasa watu katika mataifa ya Ulaya isipokuwa tu Uingereza. Hii ni hatua kubwa ya kukabiliana na ugonjwa huu, na mataifa mengine yamekuwa yakichukua hatua mbalimbali ikiwemo taifa la Italia ambalo limeweka watu wake katika kizuizini, na watu wao wamekuwa wakijisikia kama upweke. Ni katika harakati za kupigania kupambana na ugonjwa huo wa corona. Lakini leo tunazungumzia ugonjwa wa figo. Ninaye mwanamama hapa anaitwa Asia Mustafa. Yeye ni mgonjwa mwenye tatizo hilo la figo. Yeye ni mgonjwa mwenye tatizo hilo la figo. Tutazungumza naye na ametunga kitabu chake hiki kikiitwa Asia Mustafa, Nimeishi Bila Figo Miaka 12. Hichi ndicho kitabu chake ambacho amekitunga yeye kwa kushirikiana na watu wengine. Lengo na madhumuni, atatuambia kwa nini amekuja na kitabu hiki na kwa nini hasa kilichomsukuma akaandaa kitabu hiki. Aisha Mustafa, karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante. Nzuri za kwako.
Tunakwenda pamoja Aisha Mustafa, hakika imekuwa siku nzuri sana.
Nashukuru.
Hebu tupitishe katika hali ilivyokuwa mpaka ukafikia hatua hiyo. Wengi unajua hawawezi wakagundua au nini hasa ilitokea mpaka ikafikia hatua hiyo. Asia Mustafa.
Yaani niongee kwa kifupi kwa sababu historia yangu ni ndefu kidogo.
Ndefu, tuongee kwa walau ule muhtasari wa kumwezesha mtu kufahamu.
Iye. Unajua tatizo ni kwamba naweza nikasema kwamba walizembea mahospitalini, kwa sababu nakumbuka nilipokuwa darasa la pili nilianza kupata tatizo la kichwa. Nilikuwa naumwa sana kichwa, kizunguzungu.
Ndio.
Lakini madaktari wetu kitu walichokuwa wanaenda kufanya, wananipima kile kipimo cha EEG. Yaani wanapima kuangalia kama kuna mishipa au kuna tatizo lolote kichwani.
Ndio.
Lakini sikuwahi kugundulika na tatizo lolote. Kwa hiyo toka kipindi hicho darasa la pili nikaanza kutumia Panadol. Nimetumia Panadol mpaka nimefika darasa la saba, maisha yalikuwa yanaendelea. Nikienda kucheza sana, nikapiga kelele kichwa kinauma, na meza Panadol, maisha yanaendelea.
Ndio.
Nilipofika kidato cha kwanza nikaenda shule moja inaitwa Cambridge iliyoko Mikocheni. Kule tulikuwa tunapewa chakula, maji. Sasa kule nikawa naumwa sana tumbo. Nikipeleka hospitali nikipimwa sionekani na tatizo.
Wapima kote.
Wananipima mara malaria mara nini, sionekani na shida. Kitu wanachosema kwamba nikapewa dawa ya malaria. Daktari akasema kwamba inawezekana ni malaria iko tumboni, haionekani. Basi unajua bwana, huwezi kubishana na daktari. Nikatumia dawa mara ya kwanza, ile tatizo likarudia tena mara ya pili. Ya tatu daktari akashauri nitumie dawa za typhoid. Kutokana na kumuelezea kwamba tunakula shule na kunywa maji ya shule, akasema bora tumpe dawa ya typhoid ile labda tatizo la nani.
Ndio, ndio.
Mama akakataa. Kwa hiyo tukakaa kama familia kushauriana, tukasema kwamba basi bora nihame shule, labda vyakula vya kule vinanikataa.
Ndio.
Nikahamishiwa nikaenda Shaban Robert. Lakini kwa sababu ya kuwa nilikuwa naumwa mara kwa mara, ikabidi Shaban Robert nirudie tena kidato cha kwanza. Nashukuru Mungu kweli pale nikatulia. Kwa hiyo tukaamini kwamba ile tatizo lilikuwa kweli chakula na vitu vya shule.
Ilikuwa ni chakula. Yeah.
Nilipofika kidato cha tatu nikaanza kupata kuvimba hapa juu ya mdomo na macho nikiamka asubuhi.
Na ndio dalili zenyewe hizo.
Be?
Sawa, endelea.
Ehe, sasa nikawa nikipeleka hospitali wanasema ni mzio allergy. Nachoma sindano za allergy. Lakini hapo atashauri labda asile mayai. Utakaa wiki fulani, lakini ile tatizo na yenyewe linaenda kuchoma zile dawa za allergy, ile tatizo linapoa. Nikatoka hapo nikasema okay, sawa. Kidato cha tatu mnakumbuka mwishoni, kabla wiki mbili tatu kabla ya kumaliza mtihani wa mwisho, tulipata kikohozi mimi na mdogo wangu. Lakini kile kikohozi kilikuwa kwamba cha kwake kinapona, cha kwangu kinatoka sasa kwenye kubanja kinakuwa kikavu. Kila saa tunarudishwa, tunarudishwa, lakini ile mara ya tatu, kwa sababu nakumbuka mama alikuwa msibani Singida, Songea. Mama akawa amewasiliana na baba, akasema hapana, mpeleke pale kwa Kaushik Hindu Mandal. Umuombe Kaushik amfanyie vipimo vyote, tujue tatizo liko wapi. Haiwezekani matatizo yakawa yanajirudia mara kwa mara. Basi kweli tukaenda tukaongea na daktari, nikafanyiwa echo ya moyo, ECG, nikafanyiwa vipimo vya tumbo, ultrasound nini. Hiyo kwa siku ya Ijumaa. Nikaambiwa Jumanne ndo nifuate majibu. Lakini Jumanne sikufanikiwa kufika kwa sababu siku ya Jumapili hali ilibadilika usiku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, nikawa nakosa hewa nini, kukimbizwa hospitali. Bahati mbaya nikapelekwa pale pale ndo baada ya kufika hospitali nikazimia na nikawa natoa mapovu. Kwa daktari naye akawa anahisi kwamba labda nimekula sumu. Lakini familia yangu ikaanza kubishana naye kwamba tunamjua sio mtu wa kufanya hicho kitu. Basi lakini kwa sababu nilikuwa nimeshangaika kukosa hewa, nilikuwa nimeshaanza kupoa. Unajua ukiwa unakosa pumzi muda mrefu, mwili mapafu nafikiri yanashindwa kufanya kazi vizuri na kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa nimeanza kuwa wa baridi, nimekuwa ile ya papo, nabadilika rangi na kuwa zambarau. Daktari naye akaja, kwa sababu alikuwa ameshatibuana na mama tayari, akaja ile akanigusa, akamwambia nesi, tayari nimeshafariki. Kwa hiyo wakapiga simu kwenye familia, ndugu yani wakaanza kuja. Lakini kuna nesi alikuwa anaitwa Rosemary, nimesahau jina lake la pili. Akamwambia mama, mama si naomba kitu kimoja, tumwekee kitu kinaitwa saka, tuvute, kama amekula sumu basi itoke.
Na kama amefariki basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ila inawezekana hajafariki kweli. Mama akamwambia sawa, mimi sina cha kusema. Basi nikawekewa ile saka. Nakumbuka waliniambia nimekaa kama dakika 20 ndio nikawa nimepata tena fahamu. Na Dr. Kaushik alikuwa ameshafika, nikawa nimefanywa vipimo vingine haraka haraka, ikaonekana damu iko 5, na majibu ya haraka haraka ya damu ikaonekana figo zangu zote zimefeli. Kwa hiyo ikabidi awaite baba na mama, akabidi asije kuniambia mimi moja kwa moja. Awaita baba na mama, akawaelezea kinachotakiwa kwamba nitakiwa nikaanzishiwe kufanya kitu kinaitwa dialysis, usafishaji wa damu. Tukaelezewa ni nini, wakaelezewa kwanza wao, nikafuatwa mimi, nikaambiwa na nikaelezewa kwamba kuna issue ya kufanya HIV, vipimo vya HIV. Nikamwambia mimi sina shida. Basi nikafanyiwa, nikapelekwa TMJ, kipindi hicho TMJ, Regents na Aga Khan ndio hospitali pekee yake ndio zilikuwa zina hiyo usafishaji damu. Nikapelekwa TMJ, nikawekewa hiyo bomba zinazowekwa hapa, catheter inaitwa. Nikaanzishiwa hiyo zoezi la kusafisha damu mara 3 kwa wiki. Nikafanya ile zoezi mpaka 2005. 2005 mwanzoni tulienda nchini Sudan. Marehemu babangu alikuwa ni Msudani. Kwa hiyo tukaelekea Sudan kwa sababu Sudan walikuwa wanatoa figo. Kwa nikaenda kule, lakini bahati mbaya nikakosa mtu ambaye anaendana damu na mimi. Tukarudi. Akati nimerudi huku naendelea na zoezi la kusafisha damu, nikawekwa kwenye mashine mbovu, nikapata infection kwenye moyo, maambukizi. Pata maambukizi kwenye moyo, wakati wananitibu nikapata tatizo la masikio. Nakumbuka nilipofika nilikwambia nina shida ya masikio.
Umeniambia ndio.
Yes, masikio yote nikawa kiziwi kabisa. Kwa hivyo nikawa na mawili, huku na masikio huku na figo. Lakini nikatoka pale 2005 mwishoni nikampata ndugu yangu ambaye tulifanywa vipimo na nikaonekana anafaa, na tukapelekwa nchini India na serikali kwa ajili ya kupandikiza figo. Ile figo mwanzo ilikaa vizuri, lakini siku ya 9 ikawa inataka kuharibika. Wakapambana nayo mpaka na yenyewe ikaja ikakaa sawa, lakini wakamwambia mama kwamba ile figo itakaa miezi 6, lakini bahati nzuri ikaja ikakaa miaka 6. 2011 ile figo ikafeli kabisa, na kuanzia hapo nikaendelea na zoezi la usafishaji damu mpaka leo hii.
Mpaka leo hii unasafisha damu?
Yes.
Pole sana.
Asante.
Kwa hivyo sasa unatumia dawa kila siku na maana hiyo na kusafisha damu kila wiki?
Ninatumia mashine. Naishi kwa mashine kwamba naenda mara 3 kwa wiki. Wanaenda wananisafisha damu nikitokeo la masaa 4. Baada ya hapo narudi zangu nyumbani, naendelea na maisha mengine. Yes.
Kuna changamoto zozote unazopitia, labda gharama na vitu kama hivyo?
Changamoto ni kubwa sana, haswa kwenye swala la gharama. Mimi nashukuru Mungu kwa sasa hivi nina bima, japo na bima yenyewe imekuwa ni changamoto sasa hivi kwa sababu kile kifurushi cha figo wamekitoa. Kama ulishasikia wametoa figo, saratani na moyo. Na gharama yake huwa ni kubwa. Ukisema unalipa hela taslim ni huwaga ni nyingi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Changamoto ni kubwa kwenye hilo swala la gharama.
Vyakula ambavyo unavyokula kila siku ni?
Be?
Vyakula ambavyo unakula kila siku.
Vyakula ni changamoto na yenyewe kwa sababu tunakuwa na diet special kwamba haturuhusiwi kula vyakula vyenye potassium nyingi. Kwa mfano matunda, maparachichi, ndizi mbivu, tunataki maji ya madafu. Yaani hivyo wanavyokuambia ni vile vitu ambavyo yani ni no no, hamna masara. Maji ya madafu, nazi, Haturuhusiwi kwa sababu potassium yake iko juu sana.
Hakuna kula hivyo vitu.
Ndio. Ndizi za kupika, spinach huwa hawashauri kabisa kwa sababu potassium mara nyingi kwa mgonjwa wa figo, hata kama unasafisha damu bado potassium inapanda sana. Kwa hiyo potassium yenyewe ikipanda ina tatizo la kukimbilia kwenye moyo, inasababisha mshtuko wa moyo. Yes. Vingine tunakula inategemea, lakini hapo pia inategemea, unabidi ucheze na vipimo vyako sasa vya damu, ujiangalie na wewe mwenyewe. Kwa mfano hizi dagaa, Yes.
Na ushauri wa madaktari, si ndio maana yake?
Yaani tuna madaktari alafu kuna madietitian, sijui tunahitaji watu wa lishe.
Watu wa lishe ndio.
Yes. Kwa hiyo daktari atakufanyia vipimo vya damu. Mtu wa lishe ataangalia vile vipimo vyako, potassium yako mwezi huu ikoje, protein yako ikoje, calcium na phosphorus ikoje. Kwa mfano nikija kwenye calcium na phosphorus, calcium inapokuwa chini utashauriwa unywe maziwa. Lakini calcium na phosphorus ni baba na mama. Phosphorus saa nyingine utakuta iko juu, hutaruhusiwa kunywa maziwa wala kula hizo dagaa. Lakini phosphorus ikiwa chini na yenyewe utashauriwa ule dagaa, unywe maziwa. Kama mimi sasa hivi nimekuwa na diet ya cheese, naruhusiwa kula na cheese kidogo kwa sababu phosphorus yangu ilikuwa imeshuka na calcium yangu ilikuwa imeshuka. Kwa hivyo vitu mimi naruhusiwa kula. Kwa hiyo tatizo linalokuja sasa, ninachokula mimi sio utakachokula wewe. Kwa hiyo unabidi ucheze na majibu yako ya damu kuwa mgonjwa. Yes.
Sawa. Ulisema hivi sasa una bima.
Ndio.
Lakini bima si imeondoa vile vifurushi kama ulivyoeleza.
Ndio.
Sasa gharama hizo za matibabu ambayo unakwenda kila wiki.
Kwa sasa hivi bima ninayotumia mimi sijaondolewa.
Aha.
Yes, bima ambayo wameondoa sasa hivi ni ile ya milioni 1.5. Lakini wale wafanyakazi wa serikali, taasisi binafsi bado tunatumia. Japo tumekuja kusikia na kwamba na sisi tutatolewa. Yes.
Lakini unaonaje kwamba kama mtu ana bima angeweza kumudu matibabu haya?
Ukiwa na bima inakusaidia.
Ukiwa hauna bima.
Ukiwa huna bima ni ngumu sana. Sisi kwetu tumeuza kila kitu, viwanja, magari, sijui nini. Familia yangu imeuza ili kunifanya mimi niwepo leo hii. Kwa sababu 2005 tulikuwa tunalipa dialysis moja 150,000. Hiyo 2005 150,000 ilikuwa ni nyingi sana. Na bado kuna sindano inaitwa erythropoietin ya damu. Sasa hivi inauzwa 55,000. Kwa hiyo kwa sasa hivi dialysis Muhimbili ni 180,000. Ukitoa 55 ya hiyo erythropoietin, japo Muhimbili kuna msamaha, lakini ukifanya kwenye hizo hospitali binafsi dialysis iko kwenye 300,000. Inategemea na hospitali gani unayoenda. Kwa hiyo gharama yake ni kubwa sana, na kwenye swala la bima kusema kweli tunawaomba sana watufikirie, kwa sababu hatutoweza kuyamudu haya matibabu. Sio rahisi. Yes. Na hata Mama Ummy Mwalimu pia tunamuomba atufikirie katika hili, aweze atatusaidiaje Yes, kwenye hili huduma ili iweze kurudishwa.
watu wanaoumwa na matatizo ya figo
Sio sisi tu, hata wa moyo na saratani
wana shida hiyo hiyo.
Hiyo yes, bima inataka kutoa yote hizo nani.
Hivi kwa wiki, kwa mfano kwa wiki ile gharama yake hasa kwa mtu ambaye hana bima ni kiasi gani? Kwa sababu matibabu haya si kila wiki na pamoja na dawa.
Kwa sababu ngoja nikupe kwa mfano wa Muhimbili, sawa? Muhimbili kuna mwingine ana msamaha, analipa 30,000. Kwa hiyo lakini wale ambao hawana bima wanafanya mara mbili kwa wiki. Hiyo ni 60,000. Lakini kama ni hospitali binafsi ni 300,000. Na hospitali binafsi mara nyingi watakushauri ufanye mara tatu. Hiyo 300,000 ni 900,000. Bado ile sindano 55,000.
Nakwenda kama milioni sasa pamoja na usafiri na kila kitu.
Yes. Hapo bado hujaweka vipimo vya kila mwezi, kila mwisho wa mwezi lazima ufanye vipimo vya damu. Bado kuna dawa, kwa sababu kuna mwingine anakunywa dawa za pressure, kuna anakunywa dawa za potassium, sijui dawa za nini. Kusema kweli ni changamoto ugonjwa, ni changamoto.
Changamoto. Kwa jumla unafikiri nini chanzo hasa cha tatizo lako hili?
La hili tatizo ni mfumo wa maisha tunaoishi sasa hivi ndio unaotupelekea kupata hili tatizo, lakini vile vile kutojipima afya zetu. Watanzania tuna tatizo la kwamba nimeumwa kichwa, naenda nanunua Diclo, nimekunywa. Kumbe una pressure. Umesikia hivi, ni hii malaria, unaenda pharmacy unanunua dawa za malaria unakunywa. Kumbe una tatizo ambalo halijagundulika, unaenda kuzidi kulishindilia. Kwa sababu vitu vinavyopelekea sana hili tatizo ni kunywaji sana wa pombe, kuna pressure, shinikizo la damu, kuna tunaita nini, Maambukizi ya mara kwa mara hizi za UTI. Unapokuwa unapata UTI mara kwa mara, pia huwa ipelekea kuharibika kwa figo. Matumizi ya madawa ovyo kwa ovyo, Dawa za kawaida.
Dawa hizi. Dawa za kawaida.
Pia wanaokula madawa ya kulevya wengi sana wanaishia kupata tatizo la figo. Pia matumizi ya dawa za kienyeji,
Mitishamba hii.
Hii mitishamba.
Ndiyo.
Mitishamba inaharibu sana hii figo. Yes.
Umetunga kitabu cha Asia Mustafa, Nimeishi Bila Figo miaka 12.
Ndiyo.
Nini hasa nini kilichokusukuma kutunga hichi kitabu?
Kutokana na yale yote ambayo
Kitabu chenye cover zuri kabisa.
Nashukuru.
Hongera sana kwanza.
Asante.
Sana.
Asante.
Nini hasa kilichokusukuma kutunga hichi kitabu?
Kutokana na yale yote ambayo nimekuwa nikipitia na kutokana na hili tatizo sasa hivi linavyozidi kuongezeka, kama ulivyosema mwanzo, Muhimbili yenyewe haina takwimu ya wagonjwa mpaka dakika hii. Na nitawafikiaje watu mpaka vijijini? Nikaona niandike kitabu. Niandike kitabu ili niweze kutoa elimu. Lakini ukiachana na hivyo, pia nimeanzisha taasisi kama unavyoona nimevaa hii t-shirt.
Taasisi yako inaitwaje?
Asia Kidney Foundation.
Ndio.
Hii pia inajihusisha na utoaji wa elimu ya figo kwa jamii na vile vile kuwashinikiza watu, kushinikiza watu waweze kusaidia ndugu zao wapate figo. Yani tunahitaji donors. Kwa sababu watu wengi tunateseka sana. Unajikuta unafanya dialysis miaka mingi kwa sababu ya familia zetu kuogopa kutoa figo zao. Yes. Kwa hiyo kupitia kitabu hichi naamini watajifunza mengi, kwa sababu kuna mambo ya lishe, kuna jinsi
Kwenye huku maudhui yake ni mambo gani hasa mmeeleza? Maudhui ya hichi kitabu hasa ni nini?
Ni elimu. Elimu ya figo. Yes. Na kuna story yangu yale yote niliyopitia mpaka kufika hapa nilipo sasa hivi.
Umeeleza historia, ndio.
Nimewezaje? Kwa sababu mimi sasa hivi nasafisha damu mwaka wa 8. Na toka siku ya kwanza niliambiwa figo yangu imeharibika, ukijumlisha na ile siku ambayo nilipandikiza ni mwaka wa 16. Je, niliwezaje? Kwa sababu watu wengi wanapoambiwa figo zao zimeharibika hukata tamaa na huona ndio mwisho wa maisha.
Kata tamaa.
Hapana, sio mwisho wa maisha. Maisha bado yanaendelea na unaweza. Yaani tunaweza wagonjwa wa figo kwa pamoja.
Kitabu hiki kinapatikana wapi ili mtu akitaka kusoma vizuri zaidi na kuelewa zaidi kuhusiana na historia yako na mambo mengine hasa ambayo umeeleza kuhusiana na matatizo ya figo? Kinapatikana wapi?
Kitabu hichi nakiuza mimi mwenyewe, lakini pia kinapatikana katika ofisi za Global Publishers ambao wako Sinza Mori. Kitabu hichi ukikitaka kupata kwangu mimi unakipata kwenye namba 0656 684431. Na mimi niko Upanga CVU. Ndio. Kwa hiyo mtu anaweza kunipigia kwa sababu kuna wengine wanapenda wanione na mimi mwenyewe.
Uzungumzie, ukizungumzie Ndio.
Yes, waulize na maswali yao ya nyongeza. Kwa hiyo pia wanakaribishwa.
Kitabu kizuri sana, kitabu kenye hata cover yake.
Nashukuru.
Nikupongeze tena, hongera sana.
Nashukuru sana.
Hebu rudia hiyo namba.
0656 684431. Tena 0656 684431. Vile vile katika kununua hicho kitabu unanunua unapata elimu, lakini vile vile unanichangia mimi kwa sababu umeona hali yangu ya miguu sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo niko natafuta michango kwa ajili ya kwenda nchini India kwa ajili ya kufanya matibabu. Sasa hivi nina shida ya mgongo ambayo ndio inapelekea miguu kukosa nguvu. Nimejaribu hospitali tofauti tofauti, lakini mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutaka kwenda India pia nione kama nitafanikiwa pia na huko.
Ni bei gani hichi kitabu?
Shilingi 10,000 tu.
Maandishi yako ulioandika wewe mwenyewe, historia yako ulioandika wewe mwenyewe na kutoa elimu kwa jamii. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 10,000 tu. Kitabu cha Asia Mustafa akieleza historia ya maisha yake na namna changamoto alizopitia, na elimu kwa ujumla, atatoa elimu yenyewe kuhusiana na masuala ya figo. Ni binti wa Kitanzania ambaye alizaliwa Februari 2 mwaka 1987 jijini Dar es Salaam, akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya wawili wa familia ya Bwana Mustafa Salim. Katika maisha yake, Asia ambaye ana mdogo wake wa kiume aitwaye Mohamed amepitia mambo mengi, na katika kitabu hiki anaeleza kwa kirefu changamoto mbalimbali alizokutana nazo maishani mwake, ikiwemo jinsi alivyogundulika kuwa na ugonjwa wa figo akiwa na umri mdogo na jinsi alivyohangaika kutafuta matibabu ya ugonjwa huo sehemu mbalimbali ikiwemo nchini India. Kitabu hiki ni ushuhuda wa maisha yake, hasa jinsi alivyopambana kijasiri na maradhi yanayomsumbua kwa kipindi kirefu, ambapo ataweza kuwasaidia wengi wenye matatizo kama yake. Kutokana na tamaa, kutokata tamaa na kujiamini kwamba kuwa maradhi ya figo hakumaanishi mwisho wa maisha. Anatoa wito kwa watu kuwasaidia ndugu zao hata marafiki ili kuwaepusha na matatizo ya figo kwa kuendelea kusafisha damu kwa muda mrefu. Asia Mustafa, hongera mama.
Asante.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Na pole.
Asante.
Mungu atakuweka na atakulinda na utakuwa utaimarika zaidi.
Amina. Amina. Amin inshallah.
Labda kwa Watanzania ambao wanakutizama hivi sasa na hasa wakifuatilia hiki kipindi cha Morning Trumpet, unawaambia nini kuhusiana na siku hii wakati tunaadhimisha siku hii ya figo duniani?
Kufanyaje?
Unawaambia nini Watanzania ambao wanafuatilia matangazo haya hivi sasa asubuhi?
Tatizo lipo na tatizo ni kubwa. Linazidi kukua siku hadi siku. Ni muhimu tukajiangalia afya zetu, tukajiepusha na utumiaji wa madawa ovyo, ziwe dawa za hospitali, ziwe dawa za kienyeji. Tunapojihisi kwamba hatupo sawa, tuweze kwenda hospitalini na kujua tatizo ni nini kuliko kujitibu mwenyewe. Na kauli mbiu ya mwaka huu, afya ya figo kwa kila mtu na kila mahali. Na karibuni sana katika taasisi ya Asia Kidney Foundation.
Leo patakuwa na maadhimisho hapo, patakuwa na shughuli.
Yes, leo kutakuwa na maadhimisho lakini tutakuwa Muhimbili. Ndio.
Asante sana Asia Mustafa. Wakati huu tunaadhimisha siku ya figo duniani. Bado Tanzania hakuna takwimu sahihi juu ya ugonjwa wa figo kutokana na watu wengi kutoripoti vituo vya afya. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba mtu mmoja kati ya watu 7 wanakabiliwa na matatizo yanayosababishwa na ugonjwa wa figo. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea na matangazo haya. Hakika imekuwa siku njema sana. Hiki ni kitabu cha Asia Mustafa, kitabu ambacho kikieleza historia ya maisha yake na changamoto alizopitia na kuwataka watu kukisoma zaidi ili kupata elimu kuhusiana na masuala haya ya magonjwa ya figo na historia yake. Ameweza kuishi miaka 12 na matatizo haya ya figo. Mimi ni Jamal Hashim na kutakia siku njema isiyokuwa na bughudha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Mrisho atakuja hapa kushusha burudani ili kusindikiza siku yako. Asante sana, hadi wakati mwingine tena.